Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama katika mji wa Dodoma na kikosi, bahati nzuri toka tumewasili hakuna tatizo la mchezaji mmoja mmoja kama kuna majeruhi au kiafya, wote tuko sawa sawa. Hilo ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri toka mbali, tunajua kabisa tumefuata mchezo wa muhimu sana. Tunawaheshimu Dodoma kama timu nyingine tunavyoziheshimu. Kibaya zaidi kwamba tumetoka kupoteza na wenzetu wametoka kupoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi nataraji kwamba itakuwa na ushindani mkubwa lakini kikubwa tumejiandaa kuweza kuhakikisha tunapambana vizuri kuilinda hadhi ya timu yetu ya Coastal Union, na wachezaji wanajua hilo. Tuna deni kwa sababu tumetoka kupoteza, tumetoka kupata sare. Si matokeo mazuri, sio matokeo mazuri kwa sababu hata kwenye msimamo wa ligi inaonekana tunakwenda nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo wote tunalijua kwa pamoja, sisi watu wa benchi la ufundi na wachezaji pamoja na wanachama na washabiki wa Coast, lengo na madhumuni na nia yetu ni kufanya vizuri.
Kwa niaba ya wachezaji.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu, tumeweza kusafiri kutokea Tanga hadi Dodoma tukiwa salama. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumeshatimiza maelekezo yote kutoka kwa mwalimu. Tuna imani kwamba ndani ya mchezo huu tunaweza tukapata ushindi.
Asante sana.
Kwa kama wakati wote, lakini tunajaribu kupunguza pressure na tension ya michezo yenyewe kwa sababu ni michezo ya mahitaji na wachezaji wanalijua hilo. Kwa sisi kama walimu tunajaribu kupunguza tension, lakini tucheze kwa utulivu, kuhakikisha kuwajenga wachezaji kwa kimbinu zaidi ili waweze kwenda kupata matokeo wakati wakiwa comfortable na mpira.
Asante sana, tunaendelea kupokea maswali kutoka kwa wawakilishi wa vyombo vya habari.
Kwa kweli kama nilivyosema mwanzo kwamba ligi ina ushindani mkubwa, ligi ngumu. Hata uwanja wa nyumbani kwetu hatujafanya vizuri sana kwa sababu tumeshinda michezo michache na pengine kutoka sare na kupoteza. Kwa hiyo kwa ligi jinsi ilivyo, ukipata pointi moja michezo ya ugenini tumecheza sisi. Nikumbuke sana kama labda tumepoteza mchezo mmoja kama miwili ya ugenini, lakini sare tumeweza kupata sare nyingi sana. Si haba kupata pointi moja, lakini si matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani hilo tumelijua na tutazidi kulifanyia kazi angalau hata viwanja vyote iwe cha nyumbani cha ugenini tuweze kupata matokeo mazuri. Alikuuliza.
Swali nyingine.
Nadhani sisi kama wachezaji kwa ujumla, siwezi kujiongelea mimi binafsi, tunaheshimu Dodoma Jiji, ila tumejiandaa vyema na tuna imani kwamba tunaweza tukapata alama tatu.